2017 ndio tulifanya uchaguzi ya mwisho ya chama, na kila mara huwa tunafanya kwa muhula wa muda. So leo tena mimi nilikuwa na contest kama woman leader, na nashukuru Mungu wamama wamenichagua tena kama woman leader wa Kakamega County. So kitu yenye naweza sema, tunapomaliza uchaguzi pap, returning officer alikuwa anataka sasa atangaze viongozi wenye wamechaguliwa, na wale opponents wetu walikuja wakaanza kumsukuma nje. Hiyo ndio vurugu yenye ulikuwa umeona. So sisi wenye tulikuwa tumeshinda uchaguzi tumebaki hapa ndani, na ndio hii bado tuko hapa mpaka wa saa hii.
Uchaguzi umekuwa uchaguzi wa amani, lakini kuna tu kikundi fulani ambacho kimepangia mambo yao huko kwa vichaka, alafu kikakuja hapa kuvuruga uchaguzi. Lakini hiyo yote at the end tumepata viongozi, tumechaguliwa kama viongozi na tunaenda kuhakikisha kwamba chama kimeimarika. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba 2027 tunachukua uongozi wa hii taifa. Mimi wito wangu kwa vijana ni kuambia ya kwamba wasiwe wanatumika ovyo ovyo na viongozi kuvuruga amani ya demokrasia. Manake sisi at the end of the day, sisi vijana tukishatumika hivyo, sisi ndio tunaumia. So naomba tu vijana tukue pamoja, vile tu wamenichagua hivi, wakuje pamoja, tufanyie kazi pamoja, tuendeze chama pamoja. Yeah.
Kura tumeifanya ya amani, wamechagua ofisi yote, wamechagua kiongozi wa kina mama, wamechagua kiongozi wa vijana, kiongozi wa disabled na mainstream nimechaguliwa kama chairman. So nashukuru wana Lurambi kunichagua na naahidi nitawatumikia kwa chama, tulete mawazo yetu pamoja na wao, chama kiendelee mbele na kio strong, tulete members wengi kwa chama, turecruit watu wengi ili 2027 baba achukue uongozi wa nchi hii na asukume gurudumu la nchi ya Kenya. Hii amani imekuweko, lakini tumekuwa na timu ingine ambayo ilikuwa opponent yetu. Tarehe 7 sisi tulienda kwa gazetted areas of voting na wao wakaenda kwa mapera kujitangazia kwa kwamba ni viongozi. Badala ya kukuja pahali penye tuko, kwa sababu waliogopa watashindwa, wakakuja ati kwamba wamefanyia uchaguzi wao kule kwenye mapera. Na cha ajabu, ule returning officer ambaye aliteuliwa Lurambi kusimamia kura za Lurambi alisaini kwa kata zetu na akasaini kwa zao. So hata tunasema ofisi ambayo ilimteua ambayo ni ODM imchukulie hatua kubwa. Alitaka kuleta maafa, alitaka wanachama wapigane, kwa sababu secrecy of oaths ambaye alichukua hakuitimiza. Wanachukua ndugu zetu wakuwe PO, wengine wakuwe RO, lakini kwa tamaa zao za kibinafsi wanakuwa compromised. Wanaenda kwa kundi hii wanachukua pesa, alafu tena wanakuja wanachukua pesa upande wa pili, na wanataka wasimamize chaguzi zote mbili. Hatuwezi kuwa na chaguzi mbili kwa wakati moja, chaguzi ni moja. Wito wangu ni kwamba wazingatie maadili ya kusimamia uchaguzi ili uchaguzi ziwe za amani Kenya na tuwe na demokrasia. The will of the people ndio inatakana ifanye nini, izingatiwe.
The returning officer alikuja na akafanya kama anatembea tembea hapa akatoroka, na kumbe alikuwa amenunuliwa. Sasa ameenda kwa boma lake na watu wawili watatu, ametangazia matokeo huko. Na sisi kama watu ambao wanafuata sheria ya chama, kile tumefanya, tumetafuta chairman wa election board Kakamega County, Bwana Simbaoni Ndombi ameongea na Orange House, wakasema ya kwamba matokeo ama uchaguzi ambao umefanyika hapa Social Hall tupeane ma results tumepeana, na kwa hizo results hawa ndio watu ambao wameteuliwa kila kitu, na wana wetu wa chama tunawasihi tu mkuwe waangalifu, mkuwe wapole wakati huu, kila kitu kinashughulikiwa na tayari results ambazo zimefanyika hapa ziko in the right hands. Uchaguzi ambao umefanyika ni hapa, hii ndio Kakamega Social Hall, sio kwa nyumba ya Luyundi na kwa mahindi penye wamejificha msiuhu. Alafu pia kulingana na chama ambayo inaitwa ODM, the RO hana uwezo wa kutangaza, yeye anapokea matokeo.
Mbona mko fanya public participation tuwapatie maoni? Mimi ni complain.
Ndio mimi kuangalia different result nikafuata.
Eric. Jojo sio nitaka tuenda.
Na ikaenda. Sasa ikakuwa
Zinakimbia zinatokea huko.
Eh?
Zinazunguka hivi.